ili mabasi yaweze kupita vizuri kuingia kwenye kituo hicho cha mabasi. Asante.
Waheshimiwa, tunaendelea swali linalofuata. Nimwite Mheshimiwa Abdul Hafa Idris Juma, mbunge wa jimbo la Mtoni, sasa aulize swali lake.
Swali la Mheshimiwa Abdul Ghafar Idrisa Juma linauliza, je, lini serikali itaanza kutumia kwa ukamilifu kituo cha daladala na soko Kijichi katika jimbo la Temeke?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha daladala na soko la Kijichi lilijengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam DMDP, na mradi huu ulizinduliwa Septemba 2019 ukihusisha uwepo wa miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la ghorofa ambalo lilikusudiwa kutumiwa kama ofisi na huduma mbalimbali zinazoenda sambamba na maendeleo ya soko hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Temeke ilifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha mradi huo unaanza kufanya kazi kama ilivyokusudia, ikiwemo kuwapanga wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo, kuelekeza mabasi yanayoelekea mikoa ya kusini kutumia kituo hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bado kituo hicho na soko havitumiki kwa ufanisi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Halmashauri ya Manispaa ya Temeke inakamilisha uchambuzi wa mradi huo ili ubadilishwe matumizi, ikiwemo kumtafuta mwekezaji katika mradi huo ili awekeze na majengo hayo yaweze kutumika. Asante.
Pongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Idris Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hii muda umekuwa mrefu sasa, kila siku imekuwa serikali inafanya upembuzi yakinifu na watu bila kuelekea kule katika kituo kipya. Je, serikali iko tayari kutupa commitment ni lini sasa itakuwa mwisho wa upembuzi yakinifu na tuweze kutumia kituo kile kwa sababu ya pesa nyingi za serikali ambazo zimeweza kutumika?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba baada ya jitihada za kuwapeleka wafanyabiashara wadogo pale kutokuwa na matunda ambayo yalitarajiwa, tayari manispaa ya Temeke imeshaleta andiko na mapendekezo ofisi ya Rais TAMISEMI, na tayari wataalamu wa ofisi ya Rais TAMISEMI wanalipitia andiko lile ambalo linapendekeza kubadili matumizi ya kituo kile. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ndani ya miezi miwili tutakuwa tumeshapata majibu ya nini kinakwenda kufanyika, na baada hapo tutatangaza fursa hizo kwa ajili ya wawekezaji wengine kutumia majengo yale kwa faida ya wanatemeke na nchi yetu kwa ujumla. Asante.
Asante sana na kushukuru. Mheshimiwa Kimei, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali iko tayari au itakuwa tayari kuiwezesha halmashauri ya Moshi Vijijini kuboresha kituo cha njia panda, kituo cha mabasi pale njia panda?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali siku zote iko tayari ili mradi kama kituo hicho ni kipaumbele cha halmashauri ya Moshi Vijijini, niombe tu kwamba manispaa halmashauri ya Moshi Vijijini wafanye tathmini ya uhitaji wa soko hilo, waone uwezo wa mapato ya ndani, na kama yatoshi basi walete andiko ofisi ya Rais TAMISEMI ili serikali ione namna ya kuchangia kujenga kituo hicho cha mabasi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunaendelea Wizara ya Nishati. Mwite sasa Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Swali lake anauliza.